Anapotumia ile nafsi ndio inayoweza kumsaidia aidha aende kwenye uzima kwa kuifuata nia ya roho, ama aende kwenye mauti kwa kuifuata nia ya mwili. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu ndiyo ambayo ipo katikati kama kiunganishi, kwa sababu pasipokuwa na nafsi, manake tayari hizi zimekinzana kabisa, kwa sababu ya nia zao, kwa sababu ya asili zao. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ninenayo ni haya ya kwamba damu na nyama haziwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Kinachozungumzwa hapa ni kwamba damu na nyama ambayo ni mwili haziwezi kuwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya ile nia yake. Lakini Roho Mtakatifu anaweza kuwa katika roho akishirikiana na roho ya mwanadamu ambaye kimsingi atakuwa ameifuata nia ya roho kwa kumwamini Kristo, anaifuata nia ya roho kwa kuwa na shirika na yule Roho Mtakatifu ambaye kimsingi anakuwa ndani yake baada ya kumwamini Kristo. Kwa hiyo sasa anapokuwa na Roho Mtakatifu, maana yake moja kwa moja mtu huyu anakuwa ameifuata nia ya roho, kwa sababu waendao kwa jinsi ya mwili hufuata mambo ya mwili, waendao kwa jinsi ya roho hufuata mambo ya roho. Ya mtu huyu anapokuwa na Roho Mtakatifu, maana yake namna anavyoanza kuenenda sasa, anaanza kuenenda tofauti ama kinyume na mwili unavyoenenda, kwa sababu mwili nia yake ni mauti, mwili nia yake ni uovu, chuki mbele za Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu, anaongelewa hapa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu anayekuwa ndani yetu. Kwa hiyo moja kwa moja kama mwili umekinzana na Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu ambaye anaishi ndani yetu sisi, maana yake moja kwa moja mwili huu hauwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Mungu ni roho. Mungu haishi kwenye ulimwengu unaonekana, yupo kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake sasa roho inapotoka kwenye mwili inarudi kwenye asili yake ambayo kimsingi ni ulimwengu wa roho, kwa sababu roho ni spirit, haiwezi kuonekana. Na huu mwili sasa wenyewe unarudi kwenye asili yake, kwa sababu mwili ni mavumbi, asili yake ni udongo, asili yake ni mavumbi. Lile tendo la kuzika mtu anapokuwa amewacha roho ya mtu inapokuwa imeuacha mwili, lile tendo la kuzika manake ni tendo la kurudisha mwili kwenye asili yake ambayo kimsingi ni udongo, na ni tendo la kurudisha roho kwenye asili yake ambayo kimsingi ni ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana. Vimelazimika kukaa pamoja vyote kupitia nafsi. Nimekwambia nafsi ndio inayokupa wewe machaguo, kwa sababu nafsi ndio ina control utashi wako, ufahamu wako, fikira zako, akili na mawazo yako. Ndio maana Mungu anasema, tazama nimewawekeeni mbele yenu hivi leo baraka na laana, uzima na mauti. Maana yake kinachoongelea hapo, Mungu ametuwekea zile nia. Ametuwekea nia ya roho ambayo kimsingi ni uzima na amani, ametuwekea nia ya mwili ambayo kimsingi ni mauti. Ndio maana Mungu anasema nimewekea mbele yenu hivi leo baraka na laana, mauti na uzima. Alafu anatusaidia akituambia kwamba chagua basi uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Maana yake anachotuambia pale, tuchague ile nia ya roho, tuchague nia ya roho ambayo kimsingi ni uzima na amani, ili tuwe hai. Tusiichague ile nia ya mwili ambayo kimsingi ni mauti, ili tusiangamie. Ile nafsi ya mwanadamu ndiyo hasa ukiitumia vizuri inavyotakiwa, ndio inakupeleka sasa katika uzima kupitia nia ya roho. Ile nafsi ukiitumia vibaya, kuchagua nia ya mwili kupitia nafsi yako, maana inakupeleka kwenye mauti. Nafsi ipo katikati, huku imemshikilia shetani, huku imemshikilia Mungu kupitia nia zao, kwa sababu roho ya mtu asili yake ni Mungu. Mungu na shetani wapo ndani ya mwili wako. Yaani wewe mwenyewe hapo ulipo umegawanyika katika mambo mawili. Una namna ya Mungu ndani yako, una namna ya shetani ndani yako mwenyewe. Ni kupitia nafsi yako, yale machaguo unayoyafanya, yale maamuzi unayoyafanya, hiari yako jinsi unavyoitumia inakupeleka kuwa karibu na Mungu. Hiari yako, mawazo yako, fikra na fahamu zako ukizitumia vibaya zinakupeleka katika nia ya shetani. Yaani unaweza kuchagua wewe mwenyewe kumfuata shetani ama kumfuata Mungu ndani yako mwenyewe. Shetani huwa hayupo nje. Shetani sio kama watu wengine wanavyochora picha kwamba amechora na mapembe, amechora na meno amechongoka mpaka chini hivi. Hapana.